Light.
2019 ndio safari yake ya muziki ilianza rasmi kwa kutoa wimbo wake wa kwanza na tasnia ya burudani Tanzania ikampokea Kevin Scalper, na tuko naye hapa leo anaishi na mimi, ndio kimetufanya mimi na yeye tupige story kupitia ST Bongo. Tuna story nyingi sana za kufahamu kutoka kwa Kelvin, na wewe pia endelea kukaa hapo kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi. Ben Light behind the camera. Kevin, nakuaje bro?
Kama kawa, Mungu ni mwema.
Uko vizuri? Safari imekuwa ndefu mzee, toka 2019 mpaka sasa hivi sio swala dogo. Unaipicture vipi kwenye maisha ya muziki wako mpaka sasa hivi? Una project mpya inafahamika kama Ishi na Mimi kutoka project yake ya kwanza.
Okay, mi nachomshukuru Mungu ni kwamba tuna ukuaje, tuna vitu ambavyo vinaongezeka day after day. Ukisikiza sound ambayo ipo kwenye Ishi Nami, most definitely ni tofauti kabisa na sound iliyokuwa kwenye Nenda. Kwa hiyo to me nikishaona hizo growth, nikishaona ongezeko la watu ambao wanazidi kuniamini kwenye sanaa yangu, mimi na picture kama napiga hatua, japo sijafika pale ambapo nataka, lakini at least nikiona hivyo vitu vinatokea kwenye sanaa yangu, to me I'm grateful. Yeah.
Sawa, ni Kevin mwenyewe au kuna baadhi ya watu wanasababisha mambo yanakuwa marahisi kidogo, kwa sababu kuanza muziki na kupata nafasi sio kitu kirahisi.
Ni Kelvin mwenyewe. Nafikiri mpaka sasa hivi mimi ndo nawekeza kwenye kila kitu nikishirikiana na my sister Bahati Mandoa. Tumekuwa tukidunduliza huku na huku, tunachokipata tuna invest kwenye muziki wetu. Bado hatujapata mtu ambaye anatushika mkono nyuma. Kwa hiyo unachokiona chochote ambacho kinaendelea kwenye sanaa yangu, it's me na connections za watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitusupport toka mwanzo. Yeah.
Kuna nguvu kubwa inaonekana inatumika hapo sana, kwa sababu ukiniambia kudunduliza na muziki unahitaji investment ya hela. Kuna namna naona kama kuna baadhi ya vitu inabidi vifanyike kwa kupiga simu kwa watu na vitu vingine kama hivyo. Inakuwa hivyo.
Of course inakuwa hivyo, lakini si unafahamu, yani kuna watu ambao hawawezi kukuamini mpaka waone vitu vikubwa ndo wanaweza akakusupport. Mwingine yuko tayari kukusupport akishaona umepiga hatua ile kubwa. Sasa ajui ile hatua kubwa kwa sasa hivi, bora hata zamani watu walikuwa tu wanaonyesha kipaji chao, wanapata mashavu kwa Mamu, kwa Pifa, kwa wanarekodiwa album. Lakini siku hizi ni noma, watu wanataka kuone umeshoot chupa kali, hawataki kujua umepataje hiyo hela. Wao wanataka tu kuona umeshoot chupa kali, umeinvest, umefanya promotion na nini na nini na nini. Wakishaona zile sasa ndo anaweza akakuapproach. Yeah.
Ugumu uko wapi hasa? Studio session, kupata video kali au nini hasa ambacho kinaweza kikikosekana kinafanya unaweza kukwama kimuziki?
Nafikiri promotion kwa sababu ndo sehemu kubwa ambayo sasa hivi inakula hela kuliko sehemu yoyote. Watu umeona video juzi, madirector alikuwa analalamika kwamba watu wanashoot ma video visualizer, lyrics, alafu zinaondoka, ndo mtu kamaliza hivyo. Ni kwa sababu watu washaondoka kwenye upande huo. Wana base zaidi kwenye promotion. Sana kwenye promotion watu sasa hivi washajua kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo ukimgusa TikToker, ukimgusa dancer, ukimgusa mtu yoyote ambaye unataka umtumie kwa ajili ya kufanya promotion kwenye wimbo wako, anakutajia kibunda. Kwa yani hapo ni pesa.
Pesa sana.
Kwa hiyo nafikiri promotion ndo sehemu ambayo inaturudisha nyuma kidogo, lakini production wise tunao wanetu ambao tunafanya nao kazi, wameshatuamini, wanatupa nafasi. Hata kama tunawalipa, lakini hatuwezi tukawalipa kwenye kiwango kile ambacho wao wana deserve, au sio? Lakini wanatuamini, wametubless, tunafanya nao kazi. Mimi kazi yangu amefanya Cookie Daddy. Cookie Daddy ni producer ambaye ameshiriki kwenye album ya Marioo kumix na kufanya mastering, ndo ameshiriki kufanya pia kazi yangu ya Ishi Nami. Sasa ukisema tuanze kutaja dau, kama angenitajia dau alomtajia Marioo, unaelewa ambavyo ingekuwa. So nafikiri swala la audio, swala la video is not a big deal. Promotion.
Promo. Sasa na ukifika kule kwa wanaobana promo inakuwaje?
Sasa unaishi nao vizuri tu, huwezi kuleta kiburi kama bado haujakaa vizuri. Yes, unaishi nao tu vizuri kwa akili. Yeah, kabisa.
Sio kidogo chetu kaka, hebu tufanye jambo.
Obvious inakuwa hivyo, lakini kama mnaaminiana, unaelewa, mnaweza mkafanya, lakini sasa huwezi kufanya mara zote. Ana watu wengi ambao watu wanawategemea, unaelewa. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu kila siku wewe, kila siku wewe. Kwa hiyo nafikiri wanasema penye nini rupia?
Penye nia pana njia.
Kuna ile ya kupenyeza rupia ile wanahitaji ile. Penye wana anaijua mwanetu atatuambia. Yeah.
Sawa sawa.
Aha.
Hii ni project yako ya ngapi Ishi Nami unatoa sasa hivi?
Nimetoa Nenda, nimetoa Too Much, nimetoa Bila Sababu, nikatoa Want You Back, nikatoa Namba Moja mwaka jana. This is the sixth project. Yes, project yangu ya sita Ishi Nami. Nashukuru mwanangu.
Mpango kote kakuja na EP yako hivi.
EP lazima, album lazima, jina mpaka la album ninalo tayari. Jina mpaka la EP ninalo, idea ya project ya EP ninayo, idea ya project ya album ninayo tayari. Nafikiri inshallah, acha tuendelee kusogea sogea, kama mwakani Mungu akijalia, iwe isiwe, tunaachia. Kati ya hivyo viwili, either the album au the EP.
Jana nimeona umeshare stage kubwa ya Wasafi Festival na baadhi ya wasanii A-list akiwemo Diamond, Rayvanny na wasanii wengine. Imekupa impact gani kwenye muziki wako?
Tumekutana na watu ambao nisingeweza kukutana nao huku mtaani. Pale ni watu ambao tumekutana na tumeshare baadhi ya ideas, tumeshare contacts, tumeconnect. Uzuri Bahati Mandoa yupo kwenye hii game muda mrefu sana, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi ku connect na wale watu, na kuna baadhi ya vitu tumezungumza. Nashukuru kuna vingine ambavyo tayari vishafanyika, lakini kuna vingine bado havijafanyika. Nafikiri kutokana tuna shadow za wahusika, na kama vitu vitakuwa viko on progress, nafikiri watu wataona tulichokipata kule kwenye ile tour.
Nimeona baadhi ya wasanii walitumia kama opportunity kurekodi. Nimeziona baadhi ya collab pia kutoka kwa mwaka huu hapa 2024 zilirekodiwa mwaka jana kwenye msimu wa festival. Kwa Kevin kuna kubaniwa au inakuwaje? Hatujaona kama kuna lolote linaweza likatokea.
Wale ni unajua kwenye ile stage nafikiri msanii ambaye nilikuwa mchanga nafikiri ni mimi tu. Wale wengine wote ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo kufanya kazi na msanii mkubwa, hata kama atakubless the collab, investment yake kwenye swala la video, unaelewa, swala la promotion tulikuwa tunazungumzia, haiwezi kuwa ya kawaida. Kwa hiyo hata kama utakuwa una project na yeye hawezi kuruhusu tu project itoke hivi hivi. Watu sasa hivi washaji brand kwenye level ambayo kazi zao hazitaki ziharibiwe. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo nafikiri tukifika kwenye ile level ambayo hizi kazi zinatakiwa kutoka, inshallah zitatoka. Yes, lakini hakuna kubaniwa. Watu wako free, watu wanajua impact ya ku collaborate. Kwa hiyo wanafungua. Yeah.
Pata nafasi ya kuhudhuria session yoyote?
Aya, nilipata, niliona, nikapata experience kadhaa, nikaangalia mabro wanavyo record na nini. Amazing. Hivyo ni vitu huwezi vipata tu ukiwa nyumbani. Ukiwa mtaani huwezi kutana na zile moments. Unakutana nazo pale, unaona watu wako serious kiasi gani. Yaani mziki kama unatengenezwa, unaona kabisa kwa watu kama wanahitaji gitaa linatafutwa, linachalazwa, kama watu wanahitaji kupiga the saxophone inatafutwa. Yani unaona watu wako very serious na project zao. Kwa hiyo nimeona hiyo kitu.
Mabro wanasema mnapopewa nafasi kuna kujisahau. Yanatokea kama haya kina Harmonize kujibishana na Diamond kwenye mitandao na nini, Rayvanny kusema asiwekwe kwenye vilisti listi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, wale wanachangamsha game na game acha ichangamke. Si umeona anachokifanya S2kizzy sasa hivi? Watu akili zime nani kidogo. Hakuna kujisahau. Nafikiri kila mtu anatetea tu ugali wake. Kinachotokea tu ni kwamba kama mtu una uwezo, ukisubiri uje usifiwe utachelewa. Kuna watu hawasifiagi wenzao. Kwa hiyo kinachotokea mtu anaamua tu kujivisha umwamba kwa sababu ya strategy zake, kwa sababu ya record zake, kwa sababu ya performance yake kwenye hiyo industry. Yeah, na wako sawa.
Kwa hiyo hichi kinachotokea kwa Diamond na Harmonize unakipicture vipi kama msanii ambaye tunakupa nafasi alafu baadaye tobo umeliona unaanza kudharau my brother?
Sijui kama inaonekana kama ni dharau, kwa sababu sijui wao personally wanaichukuliaje. Kwa sababu hivi vitu unaweza ukatia neno kumbe wenyewe wamekaa tu wanapiga story.
Baadhi ya watu wanasema ni unafiki kwa sababu inaonekana mtandaoni, lakini huku kwenye maisha halisia haiko hivyo.
Kwamba hawapigi story.
Hawazungumzi.
Hawazungumzi kabisa. Ah, man, I don't know. Siwezi kutia neno kwenye vitu ambavyo sina idea nayo, lakini in terms of industry inahitaji vitu ambavyo kidogo watu wakusikie sikie, wakuoneone, unaelewa. Ukishachia ngoma lazima uonekane onekane kidogo. Kwa hiyo nafikiri kwa wao, kwa sababu tayari washatengeneza base, ni rahisi zaidi kuonekana hata wakiongea chochote.
Ni tofauti labda na mimi hapa sasa hivi nikianza kumdiss Harmonize au Diamond, taonekana tu mtoto anatafuta kiki kupitia kwa brother, umeelewa? Lakini kwa wao nafikiri hata base yao inaelewa nini ambacho wanakifanya.
Unafanya vizuri sana lakini sikuoni kwenye mambo hayo. Muziki wako hauhitaji vitu hivyo sana.
Tatokea, sijui kama kuna mtu atajichanganya.
Subiri tu ajichanganye.
Subiri ajichanganye. Japo it's not a big deal. Kama tukifanya tunafanya for fun. Mimi sipendi hizi beef ziende personal. Mimi napenda watu tu wakiwa kama yani watu wao wanazungumzia facts. Kama mtu anasema yeye ni mkali, basi atuoneshe ngoma zake alizofanya, atuoneshe production yake, atuoneshe uwezo wake wa kuimba, uwezo wake wa kuandika, uwezo wake wa kutunga melodies, uwezo wake wa kuperform, uwezo wake wa kudeliver kitu ambacho anakifanya. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo nafikiri to mimi it's not a big deal kama nitafanya huko mbele. Kwa sasa hivi sijaona kudeal naye, lakini nikimpata shughuli anayo.
Atakiona cha mtema kuni.
Kabisa kabisa, nikimpata shughuli anayo.
Okay.
Yeah.
Nyimbo zako umezitaja hapo 6 tangu umeanza kufanya muziki, haujapelekeshwa na namna ambavyo tuna muziki inaibuka. Yaani simuoni Kelvin kwenye amapiano, simuoni Kelvin kwenye sound ambayo tukibadilika naenda nayo. Wanaofanya wanakosea au muziki wako hauhitaji kitu hicho kwa sasa hivi?
Hapana, hamna anayekosea. Hii ni miziki mizuri, genre ambazo zimeingia, ambazo so far zinahitaji mtu kila anaweza kujaribu anafanya. Mimi bado tu sijapata huo wasaa wa kufanya. Ila nikipata wasaa nitajaribu miziki tofauti tofauti. Kwa sasa hivi bado natoa vitu ambavyo nilikuwa navyo, nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuvionyesha, ambavyo navionyesha sasa hivi. Lakini nikipata wasaa wa kuchapa ile amapiano, watu watakutana nao.
Spotlight.